Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara imeandaa mkakati wa kusimamia rasilimali za uvuvi ambao unajumuisha mbinu mbalimbali za kudhibiti utengenezaji, uagizaji, matumizi na biashara ya nyavu haramu za uvuvi. Utekelezaji wa mkakati huo unahusisha wadau mbalimbali ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya sheria, watendaji wa taasisi zilizopo mipakani, bandarini na viwanja vya ndege, viongozi wa mikoa na wilaya, wavuvi pamoja na watendaji wa wizara kupitia vituo vya ulinzi wa rasilimali za uvuvi. Aidha, elimu kwa wadau kuhusu matumizi ya nyavu sahihi, uvuvi endelevu na wenye tija inaendelea kutolewa. Asante.
Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba niwe na maswali mawili kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nyavu nyingi zinaagizwa kutoka nje ya nchi na kuingizwa ndani ya nchi, lakini mwisho wa siku mvuvi ndo amekuwa muhanga mkubwa wa hizi nyavu. Je, serikali imewahi kuwawajibisha watendaji wengine kama ilivyowataja katika jibu la msingi? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani wa kuwawezesha wavuvi kupata vifaa vya kisasa ili waondokane na zana za uvuvi zilizopitwa na wakati? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Je, wapo ambao wamewahi kuwajibishwa kutokana na kwamba nyavu hizi huwa zinaagizwa kutoka nje au zinazalishwa na watu? Wapo. Ziko kesi kadhaa ambazo zimewahusisha waagizaji. Ziko kesi pia vile vile zilizowahusisha watengenezaji, na kesi hizi zote tulipokwenda mahakamani serikali ilifaulu kwa kushinda kesi zile, na ziko zingine ambazo hata sasa bado zinaendelea, na wako watendaji ambao walichukuliwa hatua mbalimbali, wengine kesi zao bado ziko mahakamani. Mheshimiwa Spika, swali la pili alitaka kujua juu ya uwezeshaji wa makundi ya wavuvi kwa kupata vifaa vya kisasa. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yetu ya awamu ya sita. Tunayo program kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kukopesha boti za kisasa takriban 150 hadi 160 kwa wavuvi wote nchini, wale watakaokidhi vigezo. Na boti hizi zitakuwa na vifaa kama fish finder, kwa maana kile kifaa cha kujua samaki walipo, lakini pia vile vile eneo la kuhifadhia samaki takriban tani 1 hadi tani 1.5, GPS, na zitakuwa zimeunganishwa katika satellite ili mvuvi kabla hajatoka kwenda katika mavuvi awe tayari na picha ya kujua samaki mahala walipo. Asante.
Haya, asante sana.